Kama tunaahidi tutarudisha pesa, lakini kwa yote bado nilikuwa sijakutoa moyoni. Kwa na si eti tu eti inaweza kuwa ilikuwa ni out of hasira tu my dear. Tafadhali tu pata kunielewa.
Sitaki mambo.
Haki, naomba tu nielewe tu haki. Tafadhali tu.
Sitaki mambo yako, ni shida yako.
Haki na tafadhali tu pata kunielewa.
Wow, guys, oye, mapenzi na tesa.
Watu hupitia tu majanga na wanakaa tu chini. Familia hujengwa tu hivyo. Familia hujengwa tu hivyo. Kwa hizo tu panda shuka tu.
Ah, wacha ibomoke. Wacha ibomoke.
Haki, kuna mtu umemwenzi kwenye moyo tayari.
Ah, wachana na mimi. Wacha hata usijihusishe na mambo ya kuhusu. Yaani sasa hii yenye tunafanya ni kukurudishia pesa zako.
Nitajihusisha manake mimi nakupenda.
Tumalizane.
Nitajihusisha manake nakupenda na bado nitazidi kukupenda.
Ah, basi mimi sikupendi basi.
Hakuna marefu yasiokuwa na mwisho.
Ah, ni sawa.
Na kwa huyo labda unahisi unataka uniache juu yake, labda ujui labda kesho itakuwaje.
So guys, Tamba B ako hapa, mpenzi wake ako hapa. Tamba, mbona unasimama place yenye ni high hivyo? Utaki tuone ni mfupi bro.
So hivyo.
Riziki, sikusalimie maana tumekuwa na wewe. Mimi acha naomba nisimame hapa. Sitaki kuwatenganisha. Simameni tu hapa. Mimi niko nyuma. Tamba, uko aje bro?
Yes ma'am. Yeah, niko tu sawa.
Uko salama?
Niko tu sawa kabisa.
Upiga luku mzuri tu.
Fresh hivyo.
Yeah? Lakini uko na pesa bado, ni kama hela yako bado hujamaliza ama hivyo huku umetuma yote hapa.
So hivyo. So hivyo si kama nilivyowajuza, nilikuwa nimesalia pale na 275 shillings, thousand shillings peke yake kwa benki. Nilikuwa sasa nimesave mwenyewe. Lakini licha ya hiyo nitakosa mavazi kweli? Siwezi kosa la.
So leo mpenzi wako ndo huyo hapa hivi.
Penzi tena.
Ex lover ndo huyo hapa hivi. Amesema ya kwamba amekuja na 500,000. Sijui kama ni ukweli ama ni uongo, najua wamezoea kutuchezea, lakini wameongea na daktari, daktari ako sehemu fulani pale, lakini kaonelea ni vema mwanzo nimlete hapa hivi, mjadiliane kidogo kama watu ambao mlikuwa mnapendana, akwambia atakupa hela kwa njia ipi, maana anasema ako nazo, mimi mwenyewe sijaziona. Kisha baadaye tujue mambo inakuwaje.
Aha.
Hela umesema ziko?
Eh, ziko.
Okay, fresh. So like kama like nilivyokujuza na nilivyowajuza pale wakati tumepatana airport. Nilikwambia mimi ni mtu nimelelewa tu na maadili na nimelelewa tu na heshima zangu, na kwa kabila yetu ya Wataita tunakuwa tu watu wa heshima hivyo. Unaona? So like mimi namheshimu. Na hata ukiangalia kwa kipindi ambao wamekuwa wakituita pale na ule kijana, nimekuwa tu nikihudhuria na nimekuwa nikihudhuria kwa heshima ambayo nilikuwa nayo kwake. So like that's the only thing imekuwa ikinileta hapa juu I respect her and I will really keep on respecting her. But hivyo tu kama hela yangu itarudi. So like mi sina tu like mengi ya kusema, only pesa tu irudi. Like, but mambo ya mapenzi ni tricky.
Yeah, niko na hela zake. Like niko na 500K nilikuwa nasema nitampea. Nilikwambia bado niko nazo. Yeah.
Alright, so bro, ukisema mambo na mapenzi hapo hivyo, sijakuelewa inamaanisha vipi? Labda umesema mambo na mapenzi ni tricky.
Like hivyo kumaanisha mambo na mapenzi ni tricky. Natumai umeona dharau ambao labda wamejaribu kuifanya pale akiwa na huo kijana sijui Abu. So like hadi nataka nikuulize tu swali kama kaka. Nataka uniambie mtu ulikuwa na yeye kwenye mapenzi na unajua kusema ukweli, mahali ambapo ulikuwa labda songe vibaya labda mtaniwia radhi tu. Mahali ambapo ulikuwa unaingia kuna mtu amekuwa akiingia, utaja uingie tena? It's no way. I don't get it.
Nitajuaje? Mimi mambo yake hata simtaki by the way. The reason nimekuwa hapa na the reason nimekuwa na wewe ni ile tu nilikuwa nataka kurudisha hela zake. Yeah, nothing more. Yeah, basi twende kwa daktari nikupe hela zako alafu tumalizane. Juu mi mambo na mapenzi sitaki pia. Sitaki.
Alright, twende mambo ishe tu mzuri.
Okay, lakini kabla ya vile natumai kwamba saa zingine unapata mambo hutukia tu. Mambo hutukia na labda unaweza fanya kitu tu out of hasira. Unaona eh? Unaweza fanya kitu tu out of hasira, manake kusema kweli hauwezi pata ama hauwezi sema eti kuna mwanamke yeyote ambaye ni perfect. Watu kuwa tu ama watu hupitia tu kwenye majanga na wanasameheana na wanarudiana tu na maisha tu inaendelea tu, au sio? So like kama tunaahidi tutarudisha pesa, lakini kwa yote bado nilikuwa sijakutoa moyoni. Nilikuwa bado sijakutoa moyoni. So like kama unaweza niahidi bado kama utanipenda Na tukae chini, bora tu huu kijana mtoe tu akilini mwako na tuishi tu kama wapenzi. Mimi nitashukuru, maana yake kabisa nilikupenda Aki. Tafadhali mimi nilikupenda Aki, tafadhali mimi nilikupenda my dear.
Mimi sikutaki.
Usiwe vile, jaribu hata kuelewa, jaribu hata kuelewa
Mimi sitaki mambo yako kabisa kabisa.
Aki, tunakuomba tafadhali my dear, tafadhali tu Aki, kuja tu my dear.
So niache, ni nini wewe?
Nini?
Sitaki mambo yako kabisa.
Njoo Aki tu, Aki tafadhali tu, Aki tu, kuja tu, kuja tu tafadhali Aki, kuja tu Aki my dear.
Achana na ni nini wewe sasa? Ah ah. Unanisumbua. Twende nikakupea hela zako tuachane kabisa.
Aki tafadhali nawe kuja.
Uliniharibia jina ya kutosha, mimi nishatosheka.
Usione tu kuharibiwa jina, lakini ni jenga tu, ni jenga.
Ah ah, sitaki mambo yako.
Alafu kumbuka pia like inaweza kuwa ni ilikuwa na si eti tu eti inaweza kuwa ilikuwa ni out of hasira tu my dear. Tafadhali tu pata kunielewa Aki, naomba tu nielewe tu Aki, tafadhali tu Aki, nawe tafadhali tu pata kunielewa.
Ah, sitaki mambo yako. Ah, sitaki mambo yako, ni shida yako.
Wow, guys, oye, mapenzi na tesa.
Ni nini?
Naomba mkuje hivi tafadhali. Riziki. Sio msikize tu labda.
Ah ah.
Unajua mambo happen. Na utajua kesho labda itakuwaje.
Mambo hutokea tu, mambo hutokea na ujue labda kesho itakuwaje. Maana yake kama mi kwa licha ya yote umeyafanya, nimeona tu kabisa hivyo ni kurudi kwenye moyo wangu na kuomba tu tafadhali tu, kama unaweza hivyo tu hadi mimi ukajirudi tafadhali. Aki, tafadhali tu.
Ah, so niache ni nini?
Pata kunipenda tu na uniamini.
Ah ah, sikutaki. Twende nikakupea hela zako.
Aki. Acha nikwambie kitu moja. Kuna jambo unaweza kosa kuelewa, lakini nataka nikuambie kama kuna jonzi ama kuna kitu ambao huleta vita katika maisha ni mapenzi, my dear. Na kusema kweli, kwa jinsi na kwa namna nilivyokuweka kwenye moyo wangu, Mungu ndo shahidi. Nilikuenzi kwenye moyo wangu na kabisa nilikuamini, na kabisa kwenye mambo yote tumeyapitia mimi na wewe, nilikuamini na nikakupenda tu kabisa kwa moyo wangu. Na kuomba tu tafadhali, kama tu naweza tu nikakubalia. Hata kama tutaenda tu hata tufanye maongezi tu ya yetu tukiwa wawili. Aki tafadhali tu, nakuomba tu tafadhali tu.
Mimi mambo yako sitaki. Brighton, twende nikampee hela zake niachane na yeye.
Aki mpenzi, usiwe vile.
Sitaki mambo yake.
Tafadhali tu, nakuomba tu tafadhali.
Ah ah, sitaki mambo, hapana.
Aki kindly please. Jirudi moyo wako Aki tafadhali.
Acha kunishika nini unanishika shika hivyo?
Jirudi moyo tu. Najua ni hasira na uko na hasira.
Hakuna. Uliniharibia jina kabisa na nishatosheka.
Naelewa na pia mimi unaona ni yepi na ni mangapi ambao jamani tumeyapitia kwa mimi na wewe.
Ah ah, sitaki. Ah ah. Ah ah.
Kwa hizo sarakazi zote jamani, kijana hadi kijana na kuchukua kwa dharau tu kusema kweli. Unaonaje?
Ah
Tafadhali nakuomba tu Aki mpenzi.
ah. Ah, acha kunishika. Ni nini wewe?
Tafadhali tu nisamehe. Aki. Aki, sipata tu kunisamehe Aki.
Ah ah.
Tufanye tu maongezi tu, turudiane tu na maisha yaendelee tu kama mwanzoni jinsi ilivyokuwa.
Brighton, twende nikampee pesa zake.
Aki tafadhali tu.
Ah ah. Siacha kunishika. Ni nini sasa unanishika shika? Si tuliachana, nini nyingine unataka?
Ni nini Aki? Mimi kutoa kwenye moyo wangu. Upo bado kwenye moyo wangu Aki mpenzi.
Ah
Na kuomba tu tafadhali ujirudi tu Aki.
ah. Achana na mimi.
Ni nini Aki? Kuna shida hivyo?
Sitaki mambo yako aje.
Si tunaweza kaa tukazungumza mimi nawe?
Ah ah.
Tafadhali nakuomba tu hata kama itatukia tu tuende tukae chini tuzungumze tusuluhishe kila kitu.
Ah.
Maanake hii ni janga tu na mambo hutokea kwenye maisha. Na tutaona mengi tu, acha haya tu. Ha? Nisamehe Aki tafadhali.
Aki
Ah. Ah,
Aki tafadhali
umsamehe wewe.
nimsamehe kwa nini?
nisamehe tu.
Wakati
Guys.
Pata kunisamehe.
ananiharibia jina alikuwa anajua nitamsamea.
Guy.
Na wakati alikuwa ananiharibia hasira
Unajua ni hasira labda walai.
Ilikuwa tu ni hasira yake mpenzi.
gani? Sitaki kujua hasira.
Mbona nimeitwa hapa siku ya leo na nikakuja Aki tafadhali.
Twende kwa daktari nimpe pesa zake.
Nimeona niitike maanake bado nilikwambia na hivyo nitazidi kukuambia. Sijakutoa kwenye moyo wangu. Upo bado kwenye moyo wangu tafadhali. Naomba tu upate kunisamehe na tuishi tu kama wapenzi kama before.
Aya, nishakusamea lakini hapana. Hatuwezi rudiana. Nishakusamea lakini hatuwezi rudiana.
Kuna mtu umemweka kwenye moyo wako tayari?
Achana na mimi.
Tafadhali tu.
Ah, ni nini wewe sasa?
Naomba kama labda kuna chochote labda umekiandika kwenye moyo wako kisichostahili pale jamani kunihusu, futa tu na unirudi tu kama mpenzi wako jamani wa awali.
Unanisumbua. Mimi nasikia unanisumbua. Aki unanisumbua. Twende tu nikupe pesa yako tumalizane.
Riziki. Riziki.
Ni nini ingine unataka?
Riziki.
Ni nini?
Hivyo nikikuita hadi mara ya tatu jamani, naomba tu niwie radhi.
Nishakusamea Tambabi.
Kama tayari ushanisamea basi
Nishakusamehea. Nishakusamehea lakini hatuwezi rudiana.
mbona hivyo?
Kabisa. Ulishaniharibia jina, kila kitu. Like kila mtu anajua mimi ni mbaya, so haina haja turudiane.
Lakini acha nikwambie hakuna mtu mzuri kusema kweli.
Ni sawa basi.
Na hivyo nimetoka kukwambia kwamba hakuna mwanamke tunaweza sema huyu ndo perfect.
Aya basi.
Watu hupitia tu majanga na wanakaa tu chini. Familia hujengwa tu hivyo. Familia hujengwa tu hivyo. Kwa hizo tu panda shuka tu.
Wacha ibomoke. Wacha ibomoke.
Aki tafadhali naomba tu nirudie mpenzi.
Wacha ibomoke. Hapana. Sitaki mambo yako hadi. Brighton, twende nimpe hela zake. Twende kwa daktari nimpe hela zake tumalizane. Yeah.
Njoo tuende bro. We, inauma lakini we Riziki. Yaani wewe ndo mwenye ulikuwa na makosa na bado hutaki kumsikiza.
Si nimesema sitaki mambo yake kabisa.
Eh?
Yeah.
Ni nini hivyo kwani kusema kweli hakuna kitu ambacho kisichosamehewa.
Tamba, unajua hii kitu inarekodiwa kwa kamera bana, vile unabembeleza mapenzi.
Kusema kweli, unajua kusema kweli sio eti nini ama nini, lakini mi acha nikwambie, kama nilivyokuambia pale tukiwa airport, mi niliamini huyu mwanamke na kabisa nikamwenzi kwenye moyo wangu. So like unapata hata saa zingine hata nimelala tu like najipata hata namuota tu yeye. It's so tricky jamani kumtoa kwenye moyo wangu.
Hey.
Ni vigumu sana kumtoa kwenye moyo wangu. Tafadhali nakuomba tu jirudi tu yake tafadhali.
Sawa.
Na ukubali mapenzi yangu na wewe.
Sitaki.
Na tuendelee kama before.
Wacha nikupe pesa zako tumalizane.
Riziki, unataka nikupe nini? Ama nikufanyie nini ndio hivyo basi upate kukubali?
Hakuna? Si uniache nini unanishikashika na mimi si wako?
Nini sasa haki tafadhali?
Ai we.
Huh?
Kuna shida gani hivyo? Hadi unikatae kusema kweli hivyo haki kusema kweli.
Brighton, tuende tumpe hela zake.
Kama kuna yote labda pale la
Wewe tuende nikurudishie pesa zako, hizo zingine uziache, wachana nayo.
kuna mtu umemwenzi kwenye moyo tayari.
Wachana na mimi. Wacha hata usijihusishe na mambo ya kuhusu. Yaani sasa hii yenye tunafanya ni kukurudishia pesa zako tumalizane.
Nitajihusisha manake mimi nakupenda. Nitajihusisha manake nakupenda na bado nitazidi kukupenda.
Basi mimi sikupendi basi.
Au nipendi?
Yeah. Na nimesema live kwa kamera sikupendi.
Kwani hivyo nimekufanyia nini? Riziki.
Tuachane kabisa.
Riziki. Riziki. Hakuna marefu yasiokuwa na mwisho.
Ni sawa.
Na kwa huyo labda unahisi unataka uniache juu yake. Labda hujui labda kesho itakuwaje. Huenda hivyo unaona leo siku ya leo nikikulilia, labda kesho utanililia na hujui.
Ni sawa, ni sawa.
Na kuomba tu jirudi kama binadamu na upate kujua kwamba hakuna mtu asiyepata makosa. So like hata siku ya kesho naweza nikawa sasa makosa ni ya kwangu. Utanifanyia hivi kweli kweli? Nini hivyo? Pata tu kujirudi tu kama binadamu na tubugi tu na maisha.
Nini unanishikashika? Si nimekwambia uniache.
Pata kujirudi tu na tubugi na maisha yake tafadhali mpenzi.
Sitaki mambo yako.
Mapenzi yangu hutaki.
Sitaki. Tuende kwa daktari nikupe hela zako tuachane roho safi.
Haki nayo mpenzi yake tafadhali ni nini?
Brighton, unajua huyu ananisumbua sasa ni nini? Twendeni kwa daktari nimpe pesa yake tumalizane.
Bro. Yeye amekukataa roho safi tu. Utapata mwingine bro, sawa? Sijali. We. Lakini si umsikize tu tafadhali Riziki.
Sitaki mambo yake.
Eh?
Sitaki mambo yake.
Oh.
Riziki. Riziki.
Kwani unanisumbua? Akitambo unanisumbua. Wewe acha tu nikupe pesa zako tumalize.
Tusiyafanye kama maji yaliyomwagika haki tafadhali. Tunaweza sema kwa wakati mmoja eti hayazoleki, lakini yakimwagika kwenye changarawe na iwe ni msimu wa mvua yanazoleka. Ifanye vile sasa. Na ujirudi tu jamani, atupendane kama before.
Wewe twende, Brighton, twende nimpe pesa zake tumalizane.
Kama nilivyokudhamini haki tafadhali tu.
We. Daktari kimeumana.
Mbona?
Tamba napenda huyu jamaa, huyu mwanadada. Hata msalimiani leo. Pia ako na stress, amechanganyikiwa. So it's like
Kwa salama. Kweli, niambie kweli.
Yeah, like wewe unataka warudiane? Wewe amekataa, lakini hapo tutaheshimu maamuzi ya kila mtu. Huyu amempenda, huyu amemkataa. Tumpe tu muda, labda watakuja.
Ndio maana nilikuwa nakwambia msikuwe na haraka kuforce mambo, wape muda. Acha tuwape muda, kiza watakuja kuelewana wao wenyewe. Na watakupigia simu wakuambie, Brighton, sisi tulirudiana na sasa tunaendelea na maisha yetu.
Sasa mwenye atapiga simu ni Riziki, maana Tamba B bado anampenda huyu lakini hamtaki kabisa.
Ya, ndio maana nimekuambia mpe muda. Tupatie muda Riziki, kwanza aende chini akae, afikirie, mawazo yake irudi chini, hasira yake irudi chini, Ndio amue atafanya lipi itakalompendeza.
Alright, so guys, sitaki tupoteze muda maana time imekuwa mbaya. Sasa hivi ni inaelekea saa 5. Nataka tuende mahala pazuri, itabidi tuende nyumbani kwangu. Ndiposa wewe peane hela pale. Tukifanya hivyo hapa, 500,000 ni mingi. Unaweza kuja labda uko na watu wako tena iende.
Hapana. Yeah.
Tamba. Kwanza tuende upewe hela zako bro. Sijali mambo na mapenzi utatafuta baadaye. Sawa?
Sawa.
Haya. So guys, keep on subscribing at Brighton Thee PL to 500,000 subscribers. Alafu mambo atakuwa fresh tena zaidi. Until next time guys, in the next episode. Bye bye.